Hammada ibn Salama anasimulia sema, baa rajulun ghulama, kuna bwana mmoja aliuza mtumwa wake. Faqala limushtarihi, akasema kumwambia yule mtumwa wake, laisa lahu aiban illa annahu nammam, hana kasoro mtumwa huyu isipokuwa kasoro yake kubwa yeye ni mfitinishaji, afitinisha, yanqulu alkalam, achukua maneno kule na kule na kuyapeleka sehemu nyingineyo. Faqala almushtari awalaysa hadha aibun, hii sio dosari. Inma ana uridu khadim wa lastu uridu sahiba, mimi nataka mtumwa tu, sitaki rafiki, sitakuwa rafiki naye, bali mimi nahitaji mtu wa kunifanyia kazi. Fashtarahu bithamanin bakhs, akamnunua kwa thamani duni. Fadhahaba ilaihi ila ahlihi masruran, akaondoka kwenda naye kwake kwa furaha. Famakatha alghulamu indahu ayyama, yule kijana akakaa na huyu bwana masiku machache tu. Faqala hadha alghulam lisayidatihi, akasema kumwambia mke wa huyu bwana wake, ya sayyidati inna zawjatuk ata'lamina anna zawjatak la tuhibbuk, hivyo wajua kwamba mkeo mumeo hakupendi. Wa yuridu an yatazawwaj ilaik, na anataka aoe mwanamke mwingine, yani kwa sababu yeye hakupendi ataka aoe mwanamke mwingine. Na asli ya wanawake wana madhaifu, wala hatuwasemi kwa hili, lakini ni sehemu waliosemwa nayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile jambo likamshangaza huyu namam, amwambia aturidina an a'malu ilayki amalan an ya'tifa ilayk, je, wataka nikufanyie jambo ambalo nikilifanya atakuwa mpole kwako, atakuwa unavyotaka wewe? Angalia watu leo wanavyotekwa kwa fikra potofu. Mwanamke yule akasema ndiyo. Faqala fakhudhi Musa, chukua kiwembe, wahliqi sha'ra batnaihi, na umnyoe nywele zake za katikati hapa kwenye shingo, kwenye kidevu. Idha huwa naim, akiwa yeye amelala. Ukishamnyoa niletee hizo nywele nikufanyie kazi. Kisha yule kijana akaondoka akaenda kwa bwana wake, kwa yule sayidi wake, amwambia ya sayyid, ata'lam anna zawjatak khadalat, hivi wajua kwamba mkeo anakufanyia khadaa, ay ittakhadhat sahiban wa khalila, ana mwanaume mwingine, waturidu an taqtulak, na anataka akuue kwa ajili ya huyo mwanaume. Faqala as-sayyidu wayhak, faqala ar-rajul aturidu an tatabayyana dhalik, je, wataka nikubainishie hilo? Akasema naam. Faqala nawimu nafsak fatanawamu laha al-laila, leo usiku kajilazi, usije ukalala. Nawimu nafsak, leo kalale, usije ukalala, jilaze, kisha uangalie nini kitakachotokea. Fasayidu, yule bwana alipoingia nyumbani akajilaza. Fajaat almar'at wa biyadiha Musa, akaja yule mwanamke na katika mkono wake ameshika kiwembe, atakanyoe zile nywele alizoambiwa na yule kijana. Falamma raa arrajul qala sadaqa alghulam, amesema kweli yule kijana, watakaoniue. Fa akhadhaha wa qatalaha, akamkamata mkewe akamuua yeye. Yule bwana akajihami akamuua mkewe. Wali wa mwanamke, falamma asbahu qataluhu, na wao wakamuua yule kijana mwanaume. Walipomuua na wali wa huyu mwanaume wakataka kulipiza kisasi, faqataluhum fawaqa'a alqitalu bainahum, kukawa na mapambano wao kwa wao wakauana. Hivi ndivyo ilivyo tunavyodharau madhambi na tunavyodharau kwa watenda madhambi. Iyyakum wa muhaqqarati dhunub fa inna mathalu almuhaqqarati dhunub kamathali qaumin nazalu bibatni wadin fajaa dha udin wa dha bi'udin hatta jama'u ma andaju bihi khubzah wa inna mathalu almuhaqqarati dhunub mata ukhidhat min sahibiha tuhlikuha. Aqulu ma tasma'un.